Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize kanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekote la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Bwana asifiwe ndugu zangu. Amen.
Amen.
Someni ndugu.
For us, brother,
Yohana 17:21.
John chapter 17, verse 21.
Wote wawe umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
And that they all may be one, as thou, Father, art in me, and I in thee, that they also may be one in us, that the world may believe that thou hast sent me.
Missionary alipoona hili neno
The missionary saw this word.
akataka kanisa hili,
He wanted the church to be like that.
akataka yeye binafsi na mama.
Himself personally and our mother here wanted it.
Haya, wewe hukutaka kanisa hili, hukutaka.
But you didn't want this church, you didn't want it.
Ulitaka uwe peke yako.
You wanted to be alone.
Watusumbulia nini hapa?
Why are you disturbing us here then?
Mpaka saa hii watu walio wanakutaka wawe peke yao ndio maadui wa Miracle.
Even at this moment, people who want to be alone are the enemies of Miracle Church here.
Si kama hawaji hapa, kuja hapa, wazaliwa wa hapa, wajukuu wa hapa,
So that they don't come here, they come here, they were born here, they are grandchildren for this place, yeah.
lakini hili neno alilotaka missionary
But this was the missionary wanted, that all may be one.
wote wawe wakaita dini yake ni ngumu,
They say this religion is very hard.
ina masharti makali mno.
It has very harsh conditions.
Oh.
I see.
Tuliita ni kishetani,
Then we say that was satanic, isn't it?
hukuita ni kimungu.
We didn't say it was godly.
Ulitukana Mungu tangu siku hiyo.
We insulted God from that day.
Umasikini haukuogopi, hata ukataka ukutoke, kufilisika hakutoki, kupungukiwa kutoke kwako,
The poverty doesn't fear you. If they wanted to get out of you, bankruptcy will never get out of you. Deficiency does not come out of you.
uzidishiwe na kuongezewa kama nani,
Who are you to be increased for and be added for?
na anakuzidishia na kukuongezea ni yeye aliye na umoja.
And he increases for you, and he adds to you, for you. But it's that one with unity.
Wako wandugu jamani,
The brethren there
hawako ndani ya mtu kabisa,
who are not in anyone at all.
wako ndani yao wenyewe.
They are inside themselves.
Hata wanaozungumza wanazungumza maneno ya ndani yao, si ndani ya mwingine.
But when they talk, they talk things from inside them, not the other people inside.
Yesu alikuwa dunia hii akizungumza, akihubiri, akifundisha ya ndani ya Baba,
Jesus was on this earth, talking, preaching, teaching, from inside the Father,
si yake, ndani ya Baba.
not his own, inside the Father.
Akisema mafundisho nayofundisha mimi si yangu mimi,
And he said, the doctrines I teach are not mine.
elimu nayoelimisha mimi si yangu mimi.
The knowledge I educate you with is not mine.
Maana aliulizwa, elimu ile unayofundisha wewe ulisoma wapi?
Because of that, where did you get this education you're teaching people here?
Unatusumbua hapa, wewe ulisoma wapi?
You studying us here, where did you go study for this?
Kaambia mafundisho mimi sio yangu mimi, ni ya Baba.
He said, the doctrine I teach you is not mine, but of the Father.
Ndio yanaokoa, yanaponya, yabariki, yanatoa pepo.
The ones that save, they heal, bless, they cast out devils.
Unajua unatusumbua kwa nini?
You're disturbing us because you don't want unity.
Hutaki umoja.
You don't want unity.
Ulikataa umoja tangu zamani.
You refused unity from long time ago.
Umeukataa kabisa.
You refused it completely.
Yeye alikuwa kukusaidia hivi,
But when he help you like this, he would help you, help you, help us, to bring us
anakusaidia, anakusaidia, anatusaidia kutuleta tuwe katika umoja wa Yesu.
to be in the unity of Jesus.
Na makanisa mengi mpaka saa hii
Many churches even at this time
hawako katika hili neno,
are not in this world at all.
kuleta vitu shirika.
Bringing things to common.
Wanavita na hili neno Matendo 4:32.
They are at war with what? Acts chapter 4, 32.
Jana nilikuwa nao wengine,
I saw them yesterday.
mmoja mzee nilimwambia
One day I told him,
mbarikiwa hapa shilingi 40.
I've been blessed there with 40 shillings.
Akaniambia lete lete hapa.
He said, bring it here. What?
Ni zangu nimebarikiwa.
It's mine, I've been blessed.
Akaniambia si zako, zilete kwa umoja.
He told me it's not yours, bring it into the unity.
Nikuwekee huko kwa umoja, kesho tu tutasema.
I keep it for you there, the unity, you get it there for tomorrow.
Hili neno kuleta kitu kule tena hakuna.
But there's nothing to bring anything up there again.
Hakuna.
It's not there.
Mtu akipata ni zake.
When one gets it, his. When one gets it, his.
Mtu akipata ni zake.
When one
Mtu akipata ni zake. Mtu akipata ni zake.
everybody keeps what he gets.
Ni zake tu.
It's his.
Haziji kwa umoja.
You don't come into the unity.
Sasa hata kule kwenu mpaka sitemewe mate, wewe zako na zila bila kutemewa mate.
Even at your place, this thing to spat upon. You eat yours without able to speak, speak, speak.
Tusomee Matendo.
Read the word of this book of Acts, because that book of Acts tells us about this church.
Ile Matendo ndio kanisa hili.
Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika.
And the multitude of them that believed were of one heart and of one soul. Neither said any of them that all the things which he possessed was his own, but they had all things common.
Ni kilomita nyingi ndugu zangu kufikia hili neno jamii.
It's very many kilometers, but here getting this one, the multitude.
Ndio tunakutana wakati wa Krismasi kama na Pasaka.
It's what we meet during Christmas like this and Easter.
Maneno kama haya yafundishwa.
But these things may be taught.
Si makelele chungu nzima wo wo.
But making a big heap of noise now and again.
Watu hawajakuwa jamii kabisa.
People haven't come into this family at all.
Wamepona, wana vyao.
They're healed, have their own things.
Wameokoka, wana vyao.
They're saved, have their own things.
Wana vyao.
Have their own things.
Hata akapata mahari ya mwana huyu aliyeombewa huyu mama
When we get dowry, this child was prayed for by the father mother.
hana hirizi tangu tumboni.
Has never had any child from the stomach.
Hata anaenda kwa nyumba yake, unasema utakalo, hata katamba kaleso tu.
Now she's going to her home. You say whatever you want. You don't give out even one less at least.
Ni jikadi refu tu, hata halina hata
A very long invitation card without anything in it.
mwaliko.
You invite.
Tena jikadi la gharama la halina hata peni.
And a very costly card without any tensions in it.
Huko kwa sana.
Where you conduct the
Sasa hivi mnaweza kupewa bahasha huko kwa hiyo ni pelekeni huko mkaila.
weddings. Sometimes they're given envelopes there the phone number, they chew it up, they eat it.
Wanakula. Utakosa chakula na uko peke yako humu ndani.
But you stop eating it and yet you're alone inside.
Huna baba wa kukuzuilia huko kwambia, utalau.
You don't have a father to stop you and say, what are you doing? It's no good. What?
Ndio Yesu akawa ndani ya Baba.
That's why Jesus was inside the Father.
Akitaka kufanya hili, sema hapana, usifanye hivyo mwanangu.
He wanted to do this. He says, no, don't do that, my son.
Usiende huko mwanangu.
Don't go there, my son.
Usiwajibu hivyo hao wanangu.
Don't answer these people like that, my son.
Wewe peke yako.
Why are you all alone?
Shetani akikuona wewe peke yako, anaingia yeye awe baba yeye huko ndani mwako.
The devil sees you alone.
Get into you to become a father in you.
Ni ujanja na uongo huo.
Then becomes so cunning and lying and full of lies.
Atakupa kazi ngumu usiyotoboa.
He gives you a hard work that will never go through.
Kwa hivyo jamii iliyoamini.
The multitudes of the believers.
Sasa kama hili jamii imeamini, imeleta msaada kutusaidia.
And this is a multitude that has to believe. Let's bring some help here to help us.
Tunasema ni jamii inayoamini.
So this is a multitude of the believers.
Alafu tunawaambia tena, hapana, kumebaki kitu kidogo.
And tell them again, oh no, something small that has remained.
Kuna baba kweli humu ndani,
You have a father in you,
ni wote wawe na umoja,
that all may be one,
walete kitu.
to bring things together.
Isa anasema wakasaidiana kila mtu na ndugu yake,
He said in the book of Isaiah that they help each other, everybody to his brother.
si kulemeana, hapana, wakasaidiana.
Not burden against each other, no, they help each other.
Kwa hivyo kuna mwongofu tunaye humu, kuna ndugu mwongofu tunaye humu, yeye ana maneno ya ndani yake mwenyewe,
If there is a second one, we have him here, we have him here, and a second brother, we have him in here. He has one in him, his own self.
hata akiongea unajua huyu ni yeye mwenyewe,
So when he talks, you know this is just himself.
maana hana ya mtu,
There is nobody's words in him.
ataoga vipi na hana ya mtu?
How will he himself without anybody's words in him?
Hata elimu unayoiwika hii, kwanza uvikwe kofia, si ya babu yako, si ya mama yako.
Even the knowledge that you have here, for you to have that hair ball on you. It's not your father's, it's not your mother's either.
Kweli mama yako amekupa fee au baba yako amekupa fee, uende kwa mwalimu akutie kizungu chake, akutie hesabu zake, akutie udokita wake,
Sure, your mother given you school fees, or your father gave you school fees to go to the teacher, to put in you his English, to put in you his mathematics, to put in you his doctorship,
ndio kesho utakuwa profesa.
then become a professor tomorrow.
Profesa kutoka kwa mwingine si wako.
A professor from somebody else, not from you.
Nanipata hapo?
You get me there?
Nataka niwe na watu ambao wamekomaa, si mchezo mchezo.
I want to speak to mature people, not just a talk.
Watu ambao wamekomaa.
People who are mature.
Unajua haya yanazungumza huyu mtu anazungumza kutoka ndani ya ndani,
You know, this thing this man is talking about, is talking from whom is he talking?
hata niyasikie, hata niyatii
For me to hear them, and for me to obey them. From whom?
ndani ya ndani.
From whom do they come?
Ndio nabii akaamka asubuhi,
That's why the prophet woke up in the morning.
Yehoshafati
He said, Jehoshaphat.
kaambia, ndugu zangu, mwataka mema, aminini Mungu muwe imara,
He said, my brethren, you have good things, believe God your farm,
na tena mwamini manabii
and believe the prophet also,
wanaowaonya, mwamini yale wanaowaonya
who warn you. You believe those things that they're talking to you about, then you'll prosper.
ndipo mtakapofanikiwa, ndipo mtakapofanikiwa.
That's when you'll prosper.
Sasa uko huko watakufanikiwa nje
Now you're inside, but you want to prosper outside.
kivipi? Kufanikiwa huku nje hivi
To prosper outside there.
yatoka wapi hayo ambayo yanakufanya kufanikiwa?
Where will these things come from? Those things which make you prosperous.
Ni ya nabii.
Are they of a prophet?
Kama si ya nabii huwezi kufanikiwa.
If they're not of the prophet, you can never prosper.
Huwezi.
You cannot.
Mungu hawezi kuwa kinyume cha neno lake.
God can never be against his word.
Kwa hivyo kusumbuliwa na wasio ndani.
Never can be disturbed by those who are not inside.
Mwisho Mungu akasema mimi nataka kanisa
Some of God said, I want this church,
ambalo Bwana Yesu aliomba
which the Lord Jesus prayed for,
ili ulimwengu ujue
so the world may know
Yesu alitumwa.
that Jesus was sent by God.
Na tuweko wawili watatu wanashika hili neno,
If there are two or three people who observe this word, the world will know this very quickly indeed, that in Kenya, in Tanzania, in Uganda, in America, in England, the people there who
ulimwengu utajua haraka sana kwamba hapa Kenya, Tanzania, Uganda, Amerika, Uingereza kuna watu huko ambao hao wamefanya hata Yesu anajulikana ametumwa na Mungu.
have made that Jesus, have made it be known that Jesus was sent by God.
Mungu anatafuta watu kama hao,
God is looking for such people.
si machafuko machafuko,
And not disturbances here and there, chaos.
mara mwanafunzi wa huyu, mara mwanafunzi wa huyu, mara mwanafunzi wa huyu, mara mwanafunzi wa huyu, kivipi?
Sometimes this one's disciple, sometimes the disciple of this one, Other times you are a disciple of that one. Sometimes you are a disciple of that one. How?
Kwa hivyo kanisa hili ulilitaka wewe,
Therefore, did you want this church
na wote wawe na umoja
that says that all may be one
na walete vitu shirika ulitaka.
and bring things in common here?
Hukulitaka ile kanisa.
You didn't like the church at all.
Wataka kanisa la kula wewe mwenyewe,
You wanted a church where you can eat things yourself.
kila kitu chako wewe mwenyewe ule.
But everything will be for yourself to eat.
Muongo unaenda wapi?
Where is this cassava heading to?
Unaenda wapi?
Where are you taking it?
Mmoja alikuwa, nilimwambia mzee Makweja,
Told them okay, one day,
niletee safi liko wapi? Akasema liko.
bring me vegetables. It's there, it's there.
Liko safi kubwa.
He said, there is. It's not of it, in fact.
Hajui mimi nimemtega.
He didn't know. I just put a snare for him.
Leta.
Got it?
Baba basi leteni gunia nitaleta.
I said, okay, bring a bag here.
Ah, panga mafungu, panga mafungu.
Okay, make them eat. I got it.
Akachukua hizo pesa akampa.
I gave him the money.
Angalau weka fungu la mama mwanzilishi.
I said, give another portion to the mother here.
Ambia mama, leo atakula mboga nzuri.
He said, no, my mom will get some very good vegetables today.
Chukua hiyo kapeni yake napeleka nyumbani kwake.
He took the money to his house.
Hakusema hilo hilo hilo, liende tu.
He didn't say, let that just go.
Kufanya hiki kimiracle hii wapenda kweli, tena wataka sana, tena wafurahie, uweze mpaka uwe ndani ya Baba,
Being in a miracle time, you like it or right, and you like it very much, and you're pleased with it. And you cannot do it unless you accept the Father.
uwe ndani
To be inside the Father.
ndio unaweza kutoa hata milioni, si wewe, kwa sababu Yesu alisema hamuwezi kufanya jambo bila mimi.
So I can give out in a million. Not you. Because Jesus said, you cannot do anything without me.
Iwe humu ndani, uwezi,
Should be inside here. You cannot.
uwezi, hata ukataka vipi uwezi, akili yako ikuruhusu, njaa iliyo nyumbani mwako ikuruhusu, matatizo yaliyo nyumbani mwako ikuruhusu.
You can't. However hard you want, you cannot do it. Your knowledge won't even allow you. That hunger in your house won't allow you. The problems you have in your house will never allow you.
Nilitoa sumuni kwa shida sana, kwa sababu nyumbani kwangu sina chochote, na sauti imekuja, toa sumuni, toa sumuni hiyo.
I gave up 50 cents through very big problems because I didn't have anything in my house. And the voice that came to me to give up the 50 cents. Give up that 50 cents.
Nikasema sikatai, lakini mimi nitakula nini?
I said, I don't refuse it. But then what shall I eat after that?
Niko mimi nakuja kanisani, lakini baba anataka ananiingiza kwa umoja.
I was coming to church and the Father wanted to put me into the unity.
Wewe huna umoja.
He said, you don't have unity.
Walikuwa na vitu shirika, tia sumuni kwa shirika, tia sumuni kwa shirika, tia sumuni kwa shirika, tia sumuni yako kwa shirika.
I had things in common. Put your 50 cents into common. Put 50 cents into the organization. Put this 50 cents into the unity. Put your 50 cents into this organization.
Kila kitu ukipata unakula mwenyewe,
But whenever you get anything, you eat it yourself. You eat it yourself.
unakula mwenyewe, baraka zote unakula mwenyewe.
You eat all the blessings yourself.
Kipimo kile unachopima ndicho utakachopimiwa.
That measure that we made out, and the same thing that will be measured for you.
Mbona wewe hupimii mtu, wajipimia wewe mwenyewe nyumbani?
Why don't you measure for anybody? But you measure for yourself at home?
Baraka itapita na wapi?
Where will the blessings pass?
Nikaelewa.
Then I understood.
Kasema yeye Mungu, kama nikufa
I said, oh God, if it means dying, let me die.
hata leo nina mbegu nimeweka nzuri sana kwa kazi ya Bwana.
And even today, there's so much seed of set very well that I plant.
Si mimi siwezi neno bila Yesu kuruhusu,
Not me. I cannot do anything without Jesus enabling me.
bila Yesu kuruhusu.
Without Jesus, I cannot do anything.
Umeacha kitu cha maana nyumbani mwako.
You left a very important thing in your house.
Nikasema sasa nini?
I said, now these vegetables,
Hata ningepeleka huko nikapika nikaliwa,
I would have taken it there to be cooked and eaten. What?
hata kwenda kuulizwa na mama huko, sasa langu limeenda, mbona hakuna hata hivi?
Then the mother will ask me, my vegetable is gone, but I don't have anything.
Wamekuja bana wawili nikatumia.
There'll be two just like that.
Huyu hawezi kutoa safi
So I'm going to give out this vegetable alone to be eaten there.
peke yake ikaliwe huko, imeliwa kivipi?
How will it be eaten?
Haya, huo ni mfano wa kweli wenyewe, hata si mambo ya juu juu.
Now that's an example. Are very true, and they're not shallow things.
Kufikia hata huo Miracle Revival Fellowship ni kilomita nyingi, si wengi, si wengi, lakini kanisa liko mpaka chini,
Getting to become Miracle Revival Fellowship member is many kilometers away, not many, not many. But this church will fill up down there.
lakini wale wa fellowship ni kidogo.
But those who belong to the fellowship are very few indeed.
Hata kama kuna ile pima maji ya kusema ngona ile kabiro zingine zote kusema hapa haijaseteka,
Maybe if you had measure to know the place, we fill up the place again.
chimbe chimbe, alafu
We dig again and put some more.
mwite Charo aje hapa
We call Charo here.
au Daudi.
How many David?
Ah, Daudi yuko, basi mwite Daudi.
Oh, David is there, yes. Then call David here.
Akapima.
Then you measure the thing.
Hayo mwingine yuko tarajiwa alisomea ufundi.
Another one is there. He designated to study for all this artisanship.
Unajua hapa ile plani ilijengwa bila plani,
You know, the plan here, this house will be without a plan.
hata tafuta plani iliyoko,
Now we look at the plan that there is,
alafu miracle iliyoko.
and then there should be a miracle type of life.
Ndio Biblia inasema sisi tumejengwa kwa msingi wa manabii na mitume.
That's what the Bible says. We've been built on the foundation of the prophet and the apostles.
Msingi manabii,
The foundation of prophets and the apostles.
ndugu mmoja hawajazaa, amekaa muda mrefu hajapata mtoto.
One brother, they haven't got children yet. They stay for a long time, haven't got a child.
Ndugu hana mashauri,
Brothers very counseling.
hata ingine ikatoka hana mashauri, hata kanisani hapa anafanya kutupa kama kuku ati wewe nyumbani.
Whatever gospel comes up, I mean, this church just shakes up like a hen that's put in the house.
Nenda mwangalie mpaka mbona
The sister looked at him and went until he found that he's gone inside.
amekaa ndio huyo.
Okay, he's seated there, he is. They clap their hands.
Haya, mtu kama huyo ukiweka pima maji huyo
And if you put a water level for this person,
ana sehemu nyingi za kukatwa katwa,
there's so many areas to be cut off and thinned to get to the point, to get to the sling, and then get to the L thing,
mpaka afikirie kabiro, mpaka afikirie mkono mbao, mpaka afikirie mkono chuma, mpaka afikirie mbao laini.
and to the smooth timber.
Leo nayajua hayo
I know those things.
mbao laini.
The small timber.
Amen.
Amen.
Tuko sawa, tunaenda mbele.
We're going forward, aren't we?
Na jamii iliyoamini,
And the multitude of believers,
si jamii tu iko tu hapa hapa, jamii ya kuamini
not just a multitude here, a multitude that believes,
haipingani.
does not oppose each other, but the spirit of the prophet will obey the prophet.
Roho ya nabii inatii nabii. Ah, huyo dada yangu ni shetani mwenyewe, huyo mke wangu ni shetani mwenyewe mkubwa jine,
But my sister is the real devil. My wife is the real devil, a real demon.
na ni watu wa kanisa moja.
And they are the people of the same church.
Nilikuwepo huko kwa marehemu Morris,
It was at the house of the late Morris.
ile nyumba ilipata shida.
When the house suffered,
Missionary akauliza, na wewe mhubiri unaita mama huyu ana pepo?
he said, ask them, but you're a preacher. But you say this lady has devils.
Kwani wewe mhubiri kazi yako ni nini? Si kutoa pepo?
Then what's the work of you as a preacher is casting out devils, isn't it? Oh, yes.
Wengine na mashetani mengi sana.
But there's the church was so many devils.
Ndiyo, lakini wewe kazi yako ni
Okay, then, but what's your work?
si ndio ukazitoa hizo pepo?
Why don't you cast out those devils?
Akaenda akaziacha pale.
They went and left them there.
Mama leo hajijui anakaa wapi,
The mother today doesn't know herself at all where she is.
wakuita na mashetani, mashetani majumbani.
She just talks with devils at home.
Hata kama ni shetani, ili aokoke, mwite mama watoto au ndugu,
Even if she's a devil, for her to be saved, call her the mother of the children or brother, a good name.
jina zuri, ni mwanao, ni nani, usimwite pepo.
Maybe it's your child or whoever, don't call him devil.
Haya, mtakie mtu mawazo mazuri mema, mwisho atakuwa mtu mzuri,
You better think well of somebody so that finally he may become a good person.
atakuwa jamii yaamini.
To be within the multitude of believers
walikuwa na vitu shirika,
who had things in common.
si wewe.
Not you.
Ile ule ujamii utakufanya ng'ombe aliye kule kwako unamwona aje aliye na
That multitude will make you. The cow you have at your place to be eaten here by the others.
mbuzi iliye kule kwako aje iliwe na watu. Huoni hasara?
But the goat you have at your place to be eaten by brethren here, you will see any loss in that.
Kwa ndugu ambao wanaona hasara.
The brethren who find of a loss that day.
Ng'ombe kama hii inaenda kuliwa na majijitu.
Such a big cow will be eaten by just people here.
Hawa ndugu wanaoita majijitu.
The brethren, they will call the people, very big people.
Siku akishikwa na kuendesha anadai maombi hao hao.
And when it's the diarrhea, he has to pray for these very same people.
Hao majitu.
And the giants is talking of.
Sasa mtu ngele na lugha mbovu namna hii.
When you still have that bad languages like that,
Ndio Mungu amekuita leo utengeneze maneno kama hayo.
that's why God has called you today to make such things.
Ungele ulimi chafu, huna umoja na wenzako, hujakuwa wa umoja kabisa.
You still have dirty, dirty lips. You have no unity with the others. You have never been of unity at all, truly speaking.
Kusema ile kweli. Waka Yeremia hawa wanasimama kotini na wajomba zao.
No, Jeremiah are in court now with their uncles.
Sijui ni wajomba sijui.
I don't know whether they're uncles or what.
Yeremia na mzee Benjamin
It's Jeremiah and Benjamin.
wako Simbani hapo. Hawa wanatoka kanisani hapo.
They are in the court, but they come from the church here.
Ulikanyaga shamba yangu.
You stepped on my farm,
Ukaniambia mimi nitaona.
and you said, I'll see.
Hayo mambo ya kuonaona huko nje ni hatari, lakini ukiambiana hapa hapa tunaokoka.
This thing about what you see outside there are dangerous, but when you tell each other here, you'll be saved.
Unajua huyu ndugu aliteleza akatumiwa na pepo.
You know that this brother just slipped, was used by the devil.
Unamsamehe, unaachilia, utaenda mbinguni.
Shall forgive him. We pardon that. We go to heaven.
Lakini leo kama hatuachilii ka udongo ambao kesho tutazikwa ndani yake,
But if you don't pardon, such soil that should be buried in just tomorrow,
na walioamini waliacha vyote,
and the believer forsook all things.
ndio wakaitwa walipokea mara 100, maana waliacha.
That's why we say they received 100 times because they left everything out.
Kama wewe uachi vyote, hata mara moja utapokea.
And if you don't leave all things, then you won't receive even once.
Utapokea alafu unyang'anywe,
You receive, and this thing will be taken away from you because you're a thief.
maana mwizi. Umetusomea ndugu?
Have you read for us, brother?
Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika.
And the multitude of them that believed were of one heart and of one soul. Neither said any of them that all the things which he possessed was his own, but they had all things common.
Haya, mtu wa mali yake mwenyewe huyu,
Okay, one keeps his own wealth.
na unamkaribisha kwa waaminio vipi?
How do you welcome him then to the believers?
Ndio tukikusanyika kutoka Uganda, Tanzania, hatuji kuombea viwete, vipofu, viziwi.
That's why when we assemble like this, coming from Uganda, come from Tanzania, we don't care coming out to pray for the lame and the deaf.
Mtu atakwenda hili neno mali yake mwenyewe.
One should have this thing out of him, his own possession.
Umatimuka humu faya faya, faya, akiingia humu humu, kila mtu ni mali yake mwenyewe.
They say, yes, fire, fire. While getting inside, just fire. Whatever he's saying is for his own possession.
Hata ukamwombea vipi, akapinduka humu, ana mali yake mwenyewe.
However hard you pray for him, even if he falls down here, he has his own possession.
Hata namtangazia lete ng'ombe,
If you announce for him to bring a cow,
hata kwenda kwa wajukuu hawajaokoka.
he got the grandchildren who are not yet saved.
Ndeni hindeni na ngosa zao.
Let's go. I gave a big bull there. They go. What?
Una watu
You see people coming here.
sasa walala wapi?
Where do people you sleep in? No, I'm quite all right. I'm quite okay. Yeah.
Hali utakuwa kunajaa vya wajukuu.
Now there will be barrels there for the grandchildren filled up
Tajwe ng'ombe yake amemaliza
until he knows that they finished the pool.
Haya haya, endeni.
Then he says, let's go.
Hana umoja hata kuku wake.
There's no unity, not even for his chickens there.
Aone hata amemleta ameliwa hapo hata mguu.
Find having brought here, eaten and doesn't get even a single piece of meat? No way.
Nasema mkutano huo wa Christmas
He said that crusade during Christmas.
huo ulikuwa mkutano kweli,
That was the crusade, right?
lakini wa Pasaka
But of that of Easter, I gave out a he got, right?
nilitoa ndege mimi
But then, and a peacock, okay?
na kuku kusema ile kweli, hata Mungu ni mmoja, sikuona hata mtusi.
But truly speaking, God is one, I didn't see the
Injili yote ile anasema sikuona hata mtusi.
All that gospel says I didn't see even the soup whatever I came out.
Na tunasema tuna Miracle Revival Fellowship.
And then you say your members of Miracle Revival Fellowship
Kuna nabii wa Mungu
is the prophet of God
aliambiwa hawa watu ni wengi.
who saw these people are too many.
Nani?
Who's that?
Gideon.
That was Gideon. Go with them now.
Nataka nikupe watu.
I want to give you people.
Hatuwezi kuwa Tanzania na Kenya na Uganda hapa.
We cannot be in Tanzania, Kenya, and Uganda here, clapping our hands,
Tunapiga makofi tu. Naimba.
singing.
Ndio yupo.
Then just glorify, let glorify God.
Na tukuze Mungu. Tukuze Mungu.
We glorify God. Yeah?
Jidai kabisa, jidai kabisa, jidai kabisa, jidai kabisa, jidai kabisa.
They pretend, pretend it. Pretend. What?
Haache matanga ya babuye huyo mtu.
They don't live the funerals of their grandfather.
Kesho matanga huku, kesho matanga huku, kesho matanga huku.
Tomorrow funerals there and there everywhere.
Ni mtu kila sherehe yuko, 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 yuko.
It's one who attends for every ceremony.
Hata kumwambia kuna kazi ya lazima umuoni.
If you tell there's some necessary work, you will see.
Ashiriki kazi ambazo hata si za lazima.
It protects things which are not that necessary.
Mambo ambayo si ya lazima ndio yuko ndani.
Such things which are not necessary is quite inside.
Sasa ni washirika mwaka mpaka mwaka hawana matunda.
Now the followers will go in year in and year out without any fruit.
Hawana matunda.
They have no fruits.
Ndio Paulo anasema makusanyiko kama haya ni hasara.
That's why Paul says such assemblies have great losses.
Mnakusanyika kweli, mnakula na kunywa, lakini ni hasara.
You gather all right, you eat and drink, but it's all losses.
Maana huyu ni wa huyu, na huyu ni wa huyu, na huyu ni wa huyu, na huyu ni wa huyu.
But this one belongs to this one, and this one belongs to this one, and this one belongs to this one, this one is for this man.
Huu chakula sijakula.
You haven't eaten, have you? No, I haven't eaten.
Kaa hapa, kaa hapa.
Sit down here then, sit down.
Anaenda jikoni na kumzolea ile jibukia la kondoo. Kula mwenyewe.
He goes to the kitchen, picks up the tail of the sheep and says, here you are, to eat, my son, my brother. Okay.
Asante.
Thank you.
Umeniokoa.
You saved me.
Sasa nani hapo?
Now then, so and so there, go call him.
Ndio Ndugu wa mkwaju mimi
If I must dig,
na fimbo nyingine huko huko nyuma huko.
I have another stick behind here,
Wote wote.
that all might be one.
Mama manzilisha anatoa matandiko yote anabaki hivi.
So I could give out all the mattresses and remain without them.
Wale wanywe tena nyama nyama hivi mkononi hivi iende inaliwa.
They would eat and drink, and the piece of meat in her hand to be taken away and just go like that.
Israeli anaacha sema huyu wote ni mmoja.
We shall leave that and say this whole unity.
Kama sio mmoja angejua huyu.
People are not unity, this one would know.
Lakini kwa sababu ya umoja najua hajui afanya.
But because of the unity, then he doesn't know what he's doing.
Angele humu ndani ana baba kumuonya.
Still doesn't have a father to warn him inside.
Wanyang'anya nyama atakuongozaje?
Taking away meat of your leader.
Si anajihesabu yeye ni mhubiri na mimi ni mhubiri.
Then he counted himself as a preacher and me a preacher as well.
Hawana kusema hapa ni pengine,
They don't say this place is different.
hapa ni pengine.
There's another place.
Watu wameishi hivyo hivyo kujua kwamba huyu ni mwingine, si kama mimi.
People have lived like that, knowing that this is different, not like me.
Hata leo nifundisha, ananifundisha huyu ni mwingine.
But whatever he's teaching me, he's teaching me because it's different.
Yesu ni mhubiri kama mimi tu, si ni pastor kama mimi tu, si nabii tu kama mimi tu.
But isn't he a preacher? Isn't he a pastor like me? Isn't he just a prophet like me?
Hicho si miracle.
That's not like miracle at all.
Miracle kinatambua.
Miracle members will recognize,
Wakainua mikono,
raise up their hands.
nilipoona nimewashinda wakaweka mawe.
When they saw they were defeated, they put stones under them.
Mwingine anasema wekeni hizo baraka zifike na kula
But says, keep them. And when the blessings come, I eat them all same.
lakini sitaweka hata kokote.
But I won't give even ballast there.
Hii kanisa imepigwa vita tangu mwanzo,
Therefore, this church was fought very seriously from the beginning,
tangu walioanzisha mpaka sasa.
from the founders up to this moment.
Ila nawakumbusha kuna kuleta kitu shirika,
But I'm reminding you, it's this thing of bringing things to common.
ili upate vishirika
Don't get things not in common.
uone nao unashiriki kazi
You should find that you're protecting the work of God.
shiriki.
It's protecting it.
Mimi ushindwa kukaa kwangu, naenda nipumzike, nasikia rudi tena kanisa.
I always get defeated to stay at my place. I go there to rest. Then I hear I should come back to the church again.
Nikaa hivi naambiwa huyu hana nauli ya kwenda, huyu hana chakula kwao, huyu hana hivi.
And I sit like that. I'm told this one is no fair to go home. This one is no food in his home. This one doesn't have this.
Sasa mbona kukaa kwangu hapa?
Then you see my stay here.
Naona mmoja anakuja kunisalimia,
See one coming to greet me.
nikiangalia kuna maelfu, nikiangalia kuna tano, nikiangalia kuna 10.
When I look up, there's a 1,000 shillings, maybe there's 500 shillings. I see this 10. Okay.
Wale waliosema atakakwenda kwao wako wapi?
Where are those people wanted to go to their homes?
Sina changu hapa ndani ya kusema nitapoweka benki.
I have nothing on my own side that say that I'm going to put it in the bank. No, I don't have.
Shirika huyu anaenda, shirika huyu anaenda, shirika huyu anaenda,
This one goes, this one goes, the follower goes. Yeah.
kutoka Januari mpaka sasa hivi.
January up to this time.
Na nashukuru kwa kufanya hivyo, kazi zinaendelea huko chini.
And I'm so grateful I took that. What is going on down there?
Juzi kapata wengine
I got others the other day. What?
anajenga hapa mchana kutwa,
He builds there the whole day.
kwa jioni anataka 800,
In the evening, he wants 800 shillings.
anataka 3,000.
He wants maybe 5,000 shillings.
Mungu ananipa nampa, Mungu ananipa.
God gives me and I give him. God gives me to give him.
Juzi kawaambia Pascal, sitaki neno sahihi hapa, mtu analipwa ndururu sahihi kwa kazi sahihi mji.
I told Pascal the other day, I don't want anything here at this moment. I don't want to pay any money at this time. But works in this place here.
Na Mungu ameweza kuleta ndugu akanipa ndoto.
And God started bringing bread, he gave me dollar the other day.
Mtu na kazi zake.
One was his own works.
Sema mchungaji, mimi nimekuja nifanye ya Mungu.
He said, Pastor, I come here to do the work of God.
Jana anasema nimejenga hapo nje nimemaliza.
He said, yesterday I built outside there and I'm completed.
Nimebaki kazi milango milango kidogo.
What remains for a few doors.
Nimeingia pale kantini pale.
Go to the canteen there.
Tunang'oa wao uchafu wote, anakuja kesho kwa kazi hiyo.
We remove all the dirt from there and it's coming tomorrow for that work.
Yeye ni branch manager wa hizi kazi za kubomoa bomoa hizi.
He's a branch manager for demolishing and bad things around here.
Tunakukaribisha wewe uunge mkono hizo kazi.
We welcome you also to support those works.
Maana tutaleta mabati na mbao, mji ung'are vile hujakuwa.
We shall bring iron sheet and timber for the home to be brighter than it has been before.
Haujakuwa. Sisi tuna marina makubwa makubwa, masitu makubwa, kila kitu kizuri, mji wetu ni mweusi.
Not that we have big places and big streets, everything is nice, and our home is black.
Hapa
No.
kutoka huo mji mpaka si wenyewe.
From the home to ourselves.
Ukiingia huko uone kutoka juu mpaka chini.
When we get in there, find from up there, down here.
Nashukuru hiyo ghorofa hii
We're so thankful for the story house.
tumemaliza, na ndio inaonekana Maria nzima ile mpaka Kaloleni mpaka huko.
We've completed that. Now it is seen all over there. Everything in this place.
Amen.
Amen.
Inaonekana mpaka huko.
It's seen up from that far.
Tumaliza na Zaburi
Finish up the book of Psalms
25:11.
25, 11.
Kuna neno la maana kama missionary alivyochagua ili wote wawe pamoja.
It's nothing as important that what Israel chose, that one, all may be one.
Ukiishi na mtu ambaye roho yake ni nyingine na moyo wake ni mwingine, sasa mtapatana vipi?
If we live somebody whose heart is different and his soul is different, then how do you agree this man?
Ni mwanao, moyo ni mwingine, roho ni nyingine.
Maybe your son, the heart is different, his soul is different.
Ni babako, moyo ni mwingine, roho ni nyingine.
Is your father, the heart is different, the soul is different.
Mwingine alienda kuoga na mkwewe
But when to take bath with in-law,
kwa
Okay, you take a bath there,
Na sisi tunaenda huko chini.
and we're going down there.
Huyo mtu akafanya haja huko majini.
Then
Akaona mtu anajimwagia na mgeni anaingia huko. Atoka huko kwa huyo mzee huko.
he from the old man, there was some that coming along in the water. What?
Huyu ni kusema sasa ni heshima.
He says, is this honor then?
Ameenda kumimina ujinga wote.
Going to push down whatever he had in his stomach.
Akitaka kufanya hivi mtu ni huyu.
When he wanted to wash himself, what does he do?
Afanyeje nami azuia Mungu?
And he's already undressed.
Si ni watu ambao hawana roho moja
Some people not with the same soul, and they don't have the same heart.
na hawana moyo mmoja. Ni taabu dunia hii sana.
It's trouble on this earth very much.
Hata mkaungana, kuna ushirika gani kwa dunia inasema?
Even if you unite, the fellowship there between unbelievers and unbelievers.
Hapo ndio mzee anasimama sana.
That's what they stood up very well.
Tukutane tuimbe, usifu Mungu wetu, lakini tukifika mahala sasa tutende kitu Mungu atukuzwe.
That we may meet, we can sing, and praise our God.
Unaona huyu anaenda huko.
But when we get to a place we can do something for the glory of God, people go on different paths.
Nilikuwa nangoja kesho, lakini nimepata habari nyumbani.
He said, I was waiting for tomorrow, but I got some information from home, which is very bad indeed.
Sasa ni mbaya sana. Sasa tufanyeje?
Then what we do, okay,
Haya, unachukua ka sadaka ambayo tumekapangia,
you take what you plant your alms,
unamwongea ongea, unampa huyo mtu anakuacha hivi.
you give to that man, and he leaves you just like that. What?
Ni nini hii jamani?
What's this then, my dear?
Kumbe roho si moja na moyo si moja, na huyo mtu aamini.
But the soul is not the same, and the heart is not the same. And that one doesn't believe them.
Amini hata maombi kwamba tutakuombea Mungu atakujibu njiani, aamini.
He doesn't believe even the prayers. They'll pray for you for God to answer the way he doesn't believe it.
Nataka kutilie mkono huku mshibishe.
He wants you to put your hand in your pocket and give him something.
Mwingine hata kama anacho
But one, even if he has it,
anatembea na miguu mpaka vile ng'ombe tayari ndio aingie Malindi.
he walks up to the tag before he goes to Moravia from Malindi.
Anakwambia miguu yangu tangu niombewe hii
It says my feet from the time I was prayed for.
ilikuwa ikinisumbua,
I used to just disturb me very much.
ninakanyaga hata nifike Mavueni kule natoa shilingi 2 tu napenda mjini.
But now I can step on up to Mavueni. I just give up 2 shillings there and get home.
Wewe sema nimemsaidia ndugu hapa, ameingia wapi?
And you say you have helped a brother to put a car from here. No way. Yeah.
Amen.
Amen.
Tusomee ndugu.
For us, brother,
Ee Bwana, kwa ajili ya jina lako unisamehe uovu wangu, maana ni mwingi.
for thy name's sake, O Lord, pardon mine iniquity, for it is great.
Ile ndio kanisa hili.
This is the church then.
Unaangalia dhambi za watu sana.
But you look at people's sins,
Kuna uovu mwingi, tubu uovu wako.
the lot of great iniquity is there. You repent of your iniquity,
Unaokutengatenga na wenzako hapa.
which separates you from other people here.
Uovu wako ni mwingi.
Your iniquity. It's so much.
Kama ni wa nyumbani mwako na watoto wako, tengeneza mambo ya uovu wako.
If it is for your home, with your children, amend the affairs of your iniquity.
Unaona Daudi?
You see what David is saying?
Bwana, kwa ajili ya jina lako
He says, O Lord, for the sake of your name,
unisamehe mimi, maana uovu wangu ni mwingi,
forgive me, because my iniquity is very great, not small.
si mdogo. Ukiri mwenyewe na kinywa chako ni mwingi.
You confess this thing in your own mouth, say it is so much.
Maana ukiambiwa na watu unapasika.
Because if people tell you, you'll be annoyed.
Yaani huko nyumbani mdhambi ni mimi.
You mean to say that I'm the only sinner in this house?
Mmoja jinsi aliamua waombee.
What is like preachers?
Hakubali.
He doesn't agree.
Kukubali yeye mkosa.
Agreeing that he's a transgressor.
Na yeye ndiye mgonjwa.
And he was the sick one.
Kashikana kina Mangale na Zuena.
He was with Mangale and Zuia. Yeah.
Sasa basi niombeeni.
He said, now pray for me.
Tukuombeeni.
What prayer do we make for you?
Kukubali kosa lako alafu tukuombee.
And you will not accept your iniquity because we pray.
Tunaombea mtu ambaye amesema niombeeni maana kosa langu ni hili.
We pray for somebody who say, pray for me because this is my transgression.
Na wewe mwenye haki tukuombee.
But you are righteous.
Hatukuombee sisi.
Why should we pray for you? We shall pray for you.
Na akasimama mbele yako ndugu mwenye haki, wenye dhambi ni wengine.
And he said he was so righteous, the sinners are different, other people before him.
Na wenye mashetani ni wengine.
And those with devils are different also.
Lakini Lakini yeye ni mtakatifu na yuko hapo kitandani.
But he's very holy. But he was in bed.
Tunaambiwa na tunaonyeshwa huyu hana cha baba huku ndani, hana cha mwana huku ndani, anazungumza yake kama shetani.
When we told and we're shown, this one has nothing of the Father inside, has nothing of the Son inside. He's talking his own things like the devil.
Maana shetani ndiyo zungumza yake, yeye husema yaliyo yake, hasemi nimeyapata kwa mwingine.
And the devil says things of his own. He speaks whatever he sees on. Doesn't say about this thing from somebody else.
Anayesema nimepata kwa mwingine ni Yesu.
The one who says about this thing from somebody else is Jesus.
Amen.
Amen.
Anayesema nimepata kwa mwingine.
The one who says about this thing from different persons, and once you start talking devilish, you give up the devil's thing, was of the devils.
Na ukianza tu kuzungumza kishetani, uyatoa yale ya shetani, ile masharti ya shetani, hata mashetani wanakuacha,
And the devils leave you.
wanakuacha kabisa.
They leave you completely.
Mmoja alishikwa na kiuno kuuma
I had pains on my waist one day.
sasa,
Now then,
niliyo nayo ni shetani.
what I had was of the devils.
Basi naombewa,
There was I prayed.
alafu sauti inakuja,
They say the voice comes to me
kwa sababu nilianguka wakati wa ujanani
because I fell down during my youth
nikila nago,
when I was eating fruit in the tree one day.
nikajifanya champion kupanda miti.
So I made myself a champion to climb trees.
Watu hushuka na kwenye shina kooni,
One people come down from the tree via the stem.
mimi nikasema ngoja nashuka kwa tagaa
But I said, let me go down using this branch backwardly when I was holding the branch.
kinyume nyume hivi nimeshika kamuti ndi kakakatika,
Then the tree was cut. I fell down to the trunk of the tree.
hata sikujua.
I didn't know that.
Kwanza hapo shetani akaniambia, unajua wewe ulianguka, na ulipoanguka kweli waombewa, lakini haya ni mavune,
From there, the devil told me, you know, you fell down. When you fell down, surely you've been prayed for, but then, this is fatigue.
ni maumivu ambayo hayatoki kwa Mungu.
They are pain you don't get out of anybody.
Basi nilikaa kitini, situlii, naona nakaangalia
Then when I sit in my chair, I don't sit there. Move here, I move this side, I move this side, I move this side.
hapa ikukaa.
Then here, the pulpit.
Na siku moja mishonari
Then one day missionary was preaching, he was preaching.
anahubiri, afundisha, sauti ikaja, kwani aliyekuangusha ni Mungu?
He taught. A voice came. Now, who dropped you? Is it God?
Nasema mwenyewe la.
I say it myself, no.
Ni shetani ndiye aliyekuangusha.
It was the devil. He's the one who made you fall.
Sasa huyu huyu ndiye amegeuka, anakutesa uone ni Mungu na ni yeye.
That is the one. The one has changed now. He's persecuting you. Then you think it's God, and yet it's him.
Hapo hapo mafundisho yanaendelea.
When the teachings were going on,
Sasa amini ni shetani
now believe the devil. A little while, they say, stand up.
kidogo, mzaka sana, simameni na yoyote mwenye shida aweke mkono.
And whoever has a problem, let him just put on his hand on the problem.
Sasa sifiki huko
Now, I didn't go that far,
kule kufanya kuelekeza hapo kiunoni hivi,
but I just aimed my hand at the waist and directed it there.
nilisikia mtu mwenyewe anainuka kabisa.
I felt like somebody was standing up. He came out and went away.
Hata leo
Even today.
nilifahamu
Because I knew
shetani anaweza kukutia kitu ukatukana Mungu, ukatukana Mungu, ukatukana Mungu, ukatukana Mungu,
the devil can put something into you that will make you abuse God and insult God.
na ile kitu kudanganya ni yeye, ukatenda dhambi,
And it's him who could deceive you to commit sin.
ukatukana hata mama yako na babako, ukatukana hata huo mmoja, hukufurahia.
You insulted even your father, mother. You insulted even this unity. You're not pleased with it.
Leo unateseka, kile unachoshika hakinyoki.
Today you're suffering. Whatever you want to do doesn't go straight.
Sema mimi na uovu mwingi kwa kanisa hili, nina uovu mwingi, hata ni haki yangu.
You say, I've got so much iniquity in this church. I'm very great iniquity. This is my right.
Mungu atakusemea.
And God will forgive you.
32 tumalize Zaburi
We'll finish up with Psalm chapter 32.
32.
Chapter 32 of Psalms.
Heri aliyesamehewa dhambi na kustiriwa makosa yake.
Blessed is he whose transgression is forgiven and whose sin is covered.
Kwa nyumbani wawili, maneno ya mtu maneno ya mtu, baraka za mtu, kukaa naye, kazi zenu zote, utajua wewe mwenzangu
If you are two in a house, Somebody's word, somebody's word, somebody's blessings, stick with him, all your works together. You know that my partner
alifunikwa makosa yake,
has his sins covered
tena alisamehewa.
and was forgiven.
Wataka uone kwa mtu huyu ana fadhali kivipi na maovu mengi.
But we find, how do you want to find so many good things from him and he's filled with iniquities?
Angalia maovu mengi huyu.
He's still of great iniquities, this one.
Huyu hana heri utakayoona hata kinywani mwake huyu.
Yeah? You don't see any blessedness from his mouth at all.
Hata kinywani mwake hana heri
He doesn't have any blessedness at all.
mpaka atakapotubu apate neno heri aliyesamehewa.
Until when he'll repent to get this blessed is he who is forgiven.
Haya, umepata ndugu na umepata dada na umepata watoto.
That way you get a brother, you get a sister, you get your children as well.
Ndio utamwona huyu anakuja na hiki, na huyu anakuja na hiki, na huyu analeta hiki, na huyu analeta hiki.
You see this one coming with this thing, and this one coming with this thing, and this one bringing this thing, and this one bringing this thing.
Una mji ulio na heri, maana umesamehewa maovu.
You have a blessed home because his iniquities have been forgiven.
Sasa sisi mtu anakubali.
And then one should agree.
Unakuwa mtu mshindani, sikupenda kwake, ujielewe, hana baba.
You get somebody who is so competitive, it's not his will, should know it from today, he has no father.
Yesu hakujifufua mwenyewe hata kaburini, alingoja Baba.
Jesus didn't resurrect himself from the grave, he waited for the Father.
Pale msalabani akaita Baba.
At the cross, he called for the Father.
Baba, mbona umeniacha?
Father, why have you forsaken me?
Baba, mbona umeniacha?
Father, why have you forsaken me?
Nilikuwa na wadada wengine kule Kinagoni,
There are certain sisters at Kinagoni.
watu wako maombini,
When people were praying,
nasema Yesu washindwa,
they said, Jesus was defeated.
Yesu washindwa, washindwa Yesu.
Jesus was defeated. Jesus was defeated.
Ati yuko maombini, nasema Yesu ameshindwa.
And then he is praying, she's praying and saying Jesus was defeated. What?
Mwingine asante, sasa shetani wangu nakushukuru, shetani wangu nakushukuru wewe.
Sir, thank you, my devil. Thank you, my devil. So thank you, my devil. What's this?
Mbona tumekatwa?
Then why are we cut off?
Hawa Yesu ameshindwa, hawa shetani wangu asante.
This one saying Jesus is defeated. And this one saying, thank you, my devil.
Tukaambia sisi hatuko wamoja.
This way we say we are not the same.
Wako watu hapa wana shetani wao, na kuna watu wengine shetani ameshindwa na Yesu ameshindwa,
The people there with their devils, and there are some devils, and some people who say Jesus was defeated.
na wako wengine hapa miracle ilipofika si miracle tena, na wako humu,
And there's some are still here who say my miracle is no longer a miracle, and they are here.
hawaendi kulewa, wako humu.
They're not going to drink, they're just around here.
Kuwa na Baba,
Must have the Father.
mimi ni ndani ya Baba, na hawa nao wawe ndani yenu kama mimi nilivyo ndani yao, ili wawe na umoja.
And we said the Father. And this ones also should be in us, as I am in you, so that they may have unity.
Humu ndani uwe na mwingine.
That you have somebody else inside.
Hawa ulikuwa mwizi na kuletea mwingine asiyeiba, utakosaje kuiba?
Okay, you are thief, but you have another person who doesn't steal. How will you stop stealing?
Utakosaje kuwa muongo na mjanja wa kila aina?
How will you stop being a liar and a cunning in everything?
Mpaka ukaribishe mwingine.
You have to welcome somebody else in here.
Ndio Yesu anasema tazama nabisha,
That's why Jesus says, look, I'm knocking.
tazama nabisha.
And look, I'm knocking.
Mtu akifungua mlango wake, nitaingia nile na yeye nile na yeye.
If one opens his door, I'll enter and eat with him and drink with him.
Je, unakula na Yesu unakula na Ibilisi?
Now, do you eat with Jesus or do you eat with the devil?
Ni mpaka ukaribishe Yesu.
You need to welcome Jesus in you.
Hujasema maovu yangu ni mengi.
You have to say, my iniquity is great.
Sasa wamesemewa vipi mpaka mwenyewe ukiri na kinywa chako na maovu mengi?
Then, how will you be forgiven because you acknowledge with your mouth saying, my iniquity has been forgiven?
Hata hii ndiyo, hii ni haki yangu.
You say, this is my right.
Kabisa, hii ni maovu mengi.
Indeed,
Kama ni maovu ni mengi.
I have very great iniquities. If it's iniquity, I've checked a lot of them.
Yule msalabani akasema, "Ee Bwana unikumbuke.
That's why the man at the cross said, oh Lord, remember me.
Unikumbuke."
You remember me.
Mwingine anasema mengine, anasema, "Ee Bwana unikumbuke.
One will say different things, but the other one saying, Lord, remember me.
Unikumbuke.
Remember me.
Ufikapo peponi unikumbuke.
But when you get to heaven, please remember me.
Maana hii ni haki yangu, lakini wewe si haki yako."
Because I know it's my right, but it's not your right to be here.
Watu wanaokoka hata wakiwa hatarini,
People get saved even if they're in danger,
maana wamekubali uovu kumfanya Yesu afe.
because they have accepted the evil that made Jesus die for them. Now then,
Je, wote wawe na umoja.
that all may be one.
Wewe hili neno ulifurahia,
Are you pleased with this thing?
ulifurahia ndugu yangu, wote wawe na umoja.
Are you pleased with it, my brother? That all may be one.
Umoja kabisa, ukawa na vita na umoja.
You refuse the unity completely. You are at war with the unity.
Sasa umoja utafanyaje kazi kwako?
Now, how will the unity going to work with you?
Mpaka ukaribishe, upate moyo wa umoja na roho.
You must welcome it. Get one heart and one soul.
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema mbele yetu.
Alileta kwa umoja.